Siku zote. Mpenzi msikilizaji, kumbuka wazo la siku, pia wewe unaweza kuchangia kupitia nambari zetu. Tutumie ujumbe mfupi, tueleze jinsi ambavyo umeweza kuelewa wazo la siku asubuhi ya leo.
Haya ndiyo maana yake hiyo, ikiwa ni poteza vitu vingine vyote vile, lakini usipoteze matumaini. Kwanza unajua kupoteza matumaini ni jambo ambalo mwanadamu anatakikana liwe ni jambo la mwisho kabisa. Ikiwa tu hali zimekulazimu, yani imekubidi, kwa sababu lisilobudi hubidi, lakini ni jambo ambalo halitakikani kabisa uwe nalo. Yaani katika kupoteza matumaini ni jambo ambalo huwa linakufikisha mwisho wa hata maisha yako. Maanake unakuta kwamba hata ukiwa umepoteza matumaini, unajiona kwamba mimi naishi kama nani, yani sikustahiki hata kuishi na mambo kama haya. Kwa hivyo hufai mtu kupoteza matumaini, na hili nataka niliegemeze katika masala ya kidini. Unajua suala la kupoteza matumaini ni katika makosa makubwa sana. Katika makosa unaona hata Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu la taqnatu min rahmatillah. Anasema enyi mlioamini msipoteze matumaini, msikate tamaa. So unaona sasa imekuwa ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuambia tusikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Sasa hapa rehma katika kwa mujibu wa hii aya alikuwa akizungumzia masala ya msamaha, mambo ya kuomba msamaha. Lakini ukija ukiangalia rehma za Mwenyezi Mungu kando na msamaha, rehma ni nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ni Rahim. Kwa hivyo rehma zake ni nyingi sana juu yetu. Kwa hiyo ukiangalia suala la shughuli, kazi, suala la kujituma mwanadamu, afya na uhai, yote hizi ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusiwe tunakata tamaa, ni makosa makubwa sana. Anasema tusikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika suala hili nalielekeza sana katika upande wa dini, kwa sababu nalo limekuja kwa mantiki yake kwamba tusikate tamaa, na ndio nikasema unapokata tamaa mwanadamu mpaka utakuwa unajishuku, unasema ya nini mimi haswa niishi, sikustahiki hata kuishi. Na ndio pale unakuta kuna wengine wanajitoesha uhai kwa njia moja au nyingine. Unapata wengine anachukua watoto wake wote aliowazaa yeye na mkewe, anawaua, anamuua mke na yeye anajiua. Sasa hapa ndio wale watu waliokata tamaa kabisa, yani waliopoteza matumaini. Ndio nikasema kwamba ni jambo ambalo ni la mwisho, ikiwa yani imekufikia mwanadamu, yani umelazimika, basi ni jambo la mwisho, na mara nyingi matokeo yake huwa si mazuri. Kwa hiyo tusiwe ni wenye kukata tamaa na tusipoteze matumaini. Naam, Kasim, unasemaje hapo?
Katika upande wangu ukiangalia sana sana mtu ambaye amefikia mwisho ni yule ambaye amefikia katika hali ya kupoteza matumaini. Kwa hivyo wewe ukijiona umepoteza matumaini, basi ujue mwisho, umefika ule mwisho kabisa, mwisho wa mawazo ya kuwa hauwezi fanya lolote tena. Kwa hivyo si jambo zuri kwa mtu ambaye bado anasaka tonge, yani bado anajitafuta kupoteza matumaini, kwa sababu haujui Mungu amekupangia nini. Kila mtu amepangiwa vile ambavyo Mungu amempangia. Kwa hivyo usione wenzako wamefaulu kimaisha, alafu wewe unajiona bado uko katika sasa. Ukiangalia sisi ambao ni vijana ambao tunakuwa, utajiona uko kwenye umri sawa na mwingine, lakini ukimwangalia mwenzako amefika juu kidogo kimaisha, lakini wewe unajiona bado uko pale chini. Sasa unafikia hatua ya kuwa unapoteza matumaini, unasahau kuwa kila mmoja na wakati wake, na wakati wako pia utafika. Kwa hivyo la kufanya, usipoteze matumaini, endelea kupigania maisha yako, na Mungu amekupatia hayo maisha na huo wakati kwa sababu anaamini kuwa wewe pia unaweza kufikia level ile ya mwenzako.
Ndio.
Bila shaka shukran sana wanafunzi asubuhi ya leo. Naona nasaha mmeitoa tena kwa wingi. Ehe, kwa sababu unajua matumaini kwanza tukianza. Ni neno la Kiswahili ambayo inaweza kumaanisha imani ya kweli, uchamungu wa ndani ama mazoea mema ya kiroho. Kwa hiyo kauli kama hii inamaanisha kuwa unaweza kupoteza mali, unaweza kupoteza marafiki, unaweza kupoteza cheo, unaweza hata kupoteza heshima ya dunia au hata nguvu ya mwili, lakini kamwe usipoteze nini? Usipoteze ile nuru ya ndani, ile imani ya kweli ambayo inakuunganisha na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo wakati ambapo tunazungumzia kuhusu matumaini, tunawakumbusha tu wapenzi wasikilizaji ya kuwa maisha yana misukosuko.
Sana.
Of late kwanza wengi wame experience ya kuwa misukosuko yako hapa na pale, lakini mtu anaweza kuanguka labda kibiashara, Anaweza kupoteza marafiki, hata kuachwa na familia, that is divorce most of the time, ama abandonment ya family members. Lakini mtu huyo anaweza bado kusimama kama ana matumaini, kama anamjua pia Mwenyezi Mungu. Poteza simu yako, poteza fedha zako, poteza hata fursa ya kazi, lakini tafadhali msikilizaji, usipoteze matumaini. Usikubali dunia ikutenganishe na Mola wako. Matumaini ni kile kiini ambacho kinafanya usujudu, ulie kwa Mola wako usiku na uishi kwa uadilifu hata ukiwa peke yako.
Sana. Hayo ndio matumaini msikilizaji, ikiwa ni 2:36, wazo la siku limeletwa kwako kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills, watengenezaji hawa hodari wa lishe kwa mifugo, na kila mfugaji aliye bora basi anazingatia bidhaa bora za mifugo yake huku akipata matokeo yaliyo bora.